Bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, video ni nyingi kweli kweli za mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Pale CRDB Bank namuona pia hapa Rayvanny Vanny Boy walikuwa wamekaa viti vya mbele kabisa. Na hapa Karima Story akaja akasema wakuu unadhani hapa Hamisa Mobetto alikuwa anamwambia nini mume wake? Hebu mwangalieni Rayvanny jamani alivyonenepa, asije akawa hivi ataoa kweli huyu? Huyu akaja akasema kwamba baby, hela yote ya CRDB nipe mimi. Huyu akaja akasema kwamba hata asipomuomba anampa tu. Kwamba eti Hamisa alikuwa anamwambia Aziz Ki kwamba baby, hela yote ya CRDB nipe mimi. Kwa sababu kwamba anasemaje kama unampenda huyo Zari si uende kwenye peji yake. By the way, kuna mtu hapa anasema kwamba alikuwa anamwambia kwamba eti mimi nimetumika sana na watu mbalimbali na wewe huwezi, kwamba na wewe by the way huyu ameandika vitu vya hovyo sana. By the way ni shabiki wa Zari. Sasa ndio maana huyu hapa akaja akamwambia kwamba kama unampenda Zari si uende kwenye peji yake, mjalaana wewe. Eti kakopi Zari. Zari harusi yake ilishaga wapi? Kama sio huko huko South Africa, tena sio nchi nzima, ni Netflix tu kwenye ile show yao. Ndoa ya Hamisa mpaka sisi ambao tunaishi Netherlands hatukulala. Mimi nililipia mpaka kingamuzi online. Wewe ni mjinga kweli kweli. Anasema kwamba huna hata hadhi ya kuwa housekeeper wa Hamisa Mobetto. Mjalaana wewe. Yaani najiuliza watu kama wewe anasema hapa ameandika kidogo matusi kuhusu mama yake mzazi. Kwa sababu kwamba tena alimshukuru Mungu sana mama yako baada ya kuwa amekupata. Bora angetoa kwamba alimshukuru sana kwamba tena alimshukuru Mungu kukupata. Bora angetoa mimba yako tu. Ona sasa unatia aibu tu duniani. Haya bwana. Yakasema pia kwamba anamwambia hii ndo Tanzania, nitakupagawisha hadi ubadili kabila uwe Mbandali. Huyu akaja akasema pia kwamba anamwambia unaona utambi wa Rayvanny usijesuka hivi. Huyu akasema kwamba Rayvanny kanenepa kawa kama mjukuu wa Mkapa. Akasema pia kwamba Rayvanny alivyotulia hapo utadhani ajui Mac Voice hana mbele wala nyuma. Kwa sababu kwamba alimwambia hivi huyo kushoto ndo bosi wa yule kijana Mac Voice alikuwa anapiga chaka tu chaka. Kwa sababu kwamba alikuwa anamwambia usije ukalia mume wangu. Kwa sababu kwamba Hamisa akiwa ana furaha basi taifa zima linakuwa na furaha.